Ni sawa mimi na wewe tumekutana pale kwenye kituo bana, mbona tangu saa, wewe vipi bana?
Vipi?
Mimi niko tangu saa 10 hapa.
Kuna changamoto gani hapa?
Na wewe, na wewe, na wewe, nini shida? Hivyo kama hivyo. Sasa nafikiri ni zile tu tunarudi pale pale kwamba kuna ule ukiritimba wa kuficha taarifa.
Au Kabakari anataka kusema watu wanajifichia kwenye makosa yao.
Sasa ni kwamba kama jamaa anataka kuwaweka juani hivi. Sasa kwamba bana hawa
Ngoma anaihamisha juani.
Anawaanika.
Unajua kwa mujibu wa hii taarifa ya katibu wa nanilia wa chama cha ACT Wazalendo, anasema baadhi ya viongozi waliojitambulisha kuwa ni wafanyakazi wa mradi huo wa mwendokasi walimfanyia fujo kiongozi huyo wakitaka asipokee malalamiko ya wananchi katika kituo cha Kimara kutokana na madhila wanayoyapitia katika usafiri.
Wao ndo walianza fujo sasa.
Lakini kumbuka anayetoa hii taarifa ni wa ACT Wazalendo.
Ni wa ACT. Kwa ni one sided hiyo.
Unajua bwana, one sided. Kwa hiyo kama huenda angepatikana mtu wa upande mwingine, hususan jeshi la polisi, kwa sababu inaonekana watu wa mwendokasi
Mtu wa upande mwingine na nini. Polisi inawezekana hawakuwepo, hao wa mwendokasi wakaulizwa, wakaambiwa, kwa sababu kuna tatizo moja pia.
wakamkabidhi kwa jeshi la polisi. Ndio.
Kaka, leo ukishikwa na polisi ukapelekwa kituoni, atakachokieleza yeye ndio ukweli.
Hawatakusikiliza wewe.
Umeshakumbana na hiyo hali? Yaani ukifika pale atakachokisema yeye afande aliyekupeleka, hilo ndo ambalo litabebwa hilo.
Polisi hawatakusikiliza wewe. Ni sahihi.
Kwamba jamaa alikuwa ananifanyia fujo. Kwa hiyo wewe ni mzee unafaa fujo. Yaani utapata bahati sana kama kuna mtu atakuja atakuuliza tofauti.
Naam.
Umeona? Kwa hivyo lakini kama mtu hivyo kama anavyosema katibu wa ACT kwamba huyu bwana alikuwa anauliza madhila wanayoyapata watu, mimi sioni tatizo. Sijui, labda nitaelimishwa kama kuna sheria ambayo
Lakini pia